Tunayo wiki ya vijana duniani kote, tunayo siku maalum kwa ajili ya shughuli za vijana, tukitambua vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Taifa lolote duniani ili liwe na maendeleo lazima liwe na vijana ambao kimsingi ndiyo ishara au kielelezo cha mwendelezo wa taifa kwa maana ya generation. Na vijana lazima wawe na uwezo mkubwa kwa maana ya wawe na afya njema. Vijana lazima wawe wanajitambua, kwa maana sisi vijana tujitambue. Na kujitambua haitoshi tu kujitambua kwamba mimi ni Katambi, hapana. Unahitaji ujitambue, mimi ni kijana lakini nimezaliwa kwenye familia yangu, nina wajibu gani kwangu mimi mwenyewe? Wewe mwenyewe kijana, wajibu wa kujianzia wewe mwenyewe kwamba usiingie kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, uwe na maadili mema, ujue taifa lako na ulipende taifa lako kwa maana ya uzalendo, lakini pia ujue maana ya utaifa na mchangamano. Usiwe na roho au tabia ya ubaguzi, kuwabagua watu wengine kwa kabila, dini au desturi au ufupi au urefu. Wala usiwabague kwa sababu ya kimo. Kama bwana ndugu yangu hapa ni mrefu labda pengine kuliko mimi, lakini anapewa heshima yeye mrefu, ila mimi mfupi ndio nina heshima zaidi kwa sababu ndio niligundua ngazi na yeye anahitaji. Pigieni makofi. Kwa hiyo pia vijana lazima tujue kwamba kwenye taifa letu ukishajitambua wewe na wajibu ulio mbele yako, wewe mwenyewe una wajibu gani? Mzazi wako hana wajibu wa kukulinda wewe ili usiende kwenye sehemu ambayo unaweza ukapata magonjwa ya kuambukizwa. Kama ni chakula kichafu usile, manake ni akili yako tambuzi, sio? Wewe wajibu wa kujilinda afya yako ni wa kwako wewe kijana. Mzazi ametimiza wajibu wake, kwanza Mwenyezi Mungu, na wewe akakupatia wazazi, wazazi wakakuleta duniani, na una wajibu huo sasa wa wewe baada ya wazazi kuhakikisha kwamba umekuwa salama mpaka umefikia akili tambuzi, wajibu wa kulinda afya yako ni wa kwako, ili usije ukapata magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi. Hilo ni jukumu lako wewe, kwa sababu mzazi unakoenda hayuko na wewe. Uongo kweli? Vijana vijana awi, mnanielewa? Mzazi hayuko kokote huko. Lakini pia unapokuwa kijana umeenda shule, huko shuleni mzazi hayuko, wewe ndio una wajibu wa kusoma kwa bidii, una wajibu wa kuwa na maadili mema, una wajibu wa kufaulu. Na wajibu mwingine ni wa mzazi kama kulipia ada, ambalo jukumu Mheshimiwa Rais ameshasaidia wazazi. Leo wanasaidiwa na serikali kulipia ada kuanzia darasa la awali, si ndio? Lina majina mengi hili. Huko kwetu tunakumbuka Usukumani huko naita la uji, la ng'omba, yani hivyo Vidudu, si ndio? Linaitwa awali, vidudu, la uji, chekechea, lina majina mengi lile na nini. Lakini kwenye cheti hawaandiki yote hayo, si ndio? Haya, kutoka hapo siku hizi kuna graduation hadi ya chekechea, si ndio? Huwa tunaona vana majoho. Lakini anatoka hapo mpaka kidato cha sita, serikali inalipa fedha, na fedha zinazolipwa na serikali ni zaidi ya shilingi bilioni 28. Dr. Samia Suluhu Hassan analipa kwa niaba ya wazazi. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa wajibu wa kusoma kwa bidii ni wa kwako. Rais ameshatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka serikali itengeneze mazingira wezeshi. Wewe ukute pale kuna shule, ukute kuna madarasa, ni wajibu wa Dr. Samia. Amejenga madarasa zaidi ya 23,000. Pigeni makofi mengi. Ni Dr. Samia amepeleka umeme na maji analipa yeye, mishahara ya walimu analipa yeye, chakula si shule na nini, yote hayo majukumu anabeba rais mwenyewe. Vitabu anapeleka yeye, mitihani anachapisha yeye. Wewe kwenda tu kukaa pale ukasoma, kuna tatizo gani kijana? Kwa nini ufeli? Wakati wa enzi za Mwalimu Nyerere na baba yetu Karume, waasisi wa nchi hii, wakati wanaanza tunapata uhuru, wananchi tulikuwa 12,000. Na wakati huo shule zilizokuwepo wakati huo, chuo kikuu peke yake University of Dar es Salaam na kingine Makerere pale Uganda, kwa East Africa yote. Lakini leo tunasoma shule zetu, watoto wamewekewa vigae, kuna umeme, kuna maji, kuna walinzi, kuna walimu, kuna bendera za taifa, kuna kila kitu.
Wakati anasoma kipindi hicho cha nyuma tu kidogo hapo, sio zamani sana, wakati Dr. Mwiga anasoma, mkurugenzi wa vijana. Inawezekana hata baadhi yenu tulikuwa tunasoma shule, na mimi nimesoma namna hiyo huko Sukumani. Unaweka tofali za tope tatu za kukalia, tofali nne za tope zimezidi kidogo, ndio inakuwa dawati kuandika. Pamoja na miandiko mibaya inayotokana na kutokuwepo na dawati. Leo hii tumefika hata nafasi hii ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Wapo leo tuna madaktari, tuna wanasheria, tuna mawaziri, tuna Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna Dr. Mwinyi. Wote hao walisoma kwenye shule ambazo ni chini ya mbuyu, chini ya mwembe. Leo kuna sababu gani ya mtoto wa Kitanzania kufeli? Tumesoma mimi mpaka hata kidato cha sita cha kwangu mimi nimesoma kwa taa. Sio mimi sio mzee unaniona. Lakini kipindi cha nyuma tu kidogo hapa tumesoma kwa taa ya chemli. Unaingia prepo usiku unasoma, ukifanya hivi moshi. Wamesomea wazazi wetu wengine hapa vibatari, lakini wamefaulu leo, wanafanya kazi ndani na nje ya nchi na wamelijenga taifa, na leo Tanzania iko salama. Wapigeni makofi. Leo vijana wetu tunashindwa nini? Pamoja na sababu zozote tunazotoa, lakini mazingira ya sasa ya Tanzania hayamfanyi mtoto kushindwa kufaulu. Kama ni mazingira magumu zamani, mnasema oh, watoto sasa hivi akisoma kuna bodaboda njiani, sijui mimba zimefanyaje. Ni akili na utashi wetu watoto, lazima sisi wenyewe tufate maadili mema ya wazazi wanaotuambia na maadili ya dini. Zamani ulikuwa ukienda shule hakuna bodaboda, hakuna magari, hakuna nini, unakutana njiani, hatari zaidi ilikuwa ni fisi au wanyama. Uongo kweli? Mbona walisoma, mbona hawakuisha? Leo sisi watu wenyewe kwa wenyewe eti tunaogopana, atambukiza ukimwi, ni bodaboda, atampa mimba, atafanya nini? Tunapata ujauzito kwa sababu tumejitakia. Sasa lazima tupambane na hilo, na sisi wazazi tuna jukumu lote la kuhakikisha magauni manne ambayo Doyodo wanayaimba na serikali inaimba yanatimia. Gauni la kwanza ni nini watoto? Gauni la nini? La shule, sare za shule. La pili ni nini? Gauni la graduation, si ndio? Gauni la tatu ni nini? La harusi, shera, si ndio? Gauni la nne ni nini? Maternity. Tatizo lenu nyinyi mna haraka sana, mnaanzia maternity badala ya kuanzia uniform, sare za shule. Mnakimbia, mnaenda wapi? Mnakimbilia wapi? Vijana wa kwangu, vijana wenzangu, mnakimbilia wapi? Huku hatupaswi kwenda, na ndiyo maana tuna wiki ya vijana ili tuongee kuhusu mustakabali wa taifa letu. Vijana hawa leo wa Manyara na wengine wengi wanaotoka huko Tanzania, cha kwanza nikiongea kwa kifupi sasa nikisummarize. La kwanza, tunapata fursa ya kukutana Manyara hapa vijana wote wa Tanzania ili kwanza tujue sera za vijana zinatoa fursa gani na haki gani kwa vijana. La pili, sheria gani zinazowalinda vijana wa kike na wa kiume, wa jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Tuna wajibu gani sisi kwa pamoja kijinsia? Manake jinsia ni mgawanyo wa majukumu kati ya jinsi ya kike na ya kiume. Tuna wajibu gani? Fursa gani zinatolewa na serikali kwa vijana? Mazingira gani wezeshi ambayo serikali imeyatengeneza? Kuanzia mazingira ya kisera, mazingira ya kisheria, mazingira ya uwezeshaji kwenye masuala ya uchumi, mazingira ya uwezeshaji vijana na watoto kwenye masuala ya elimu, mazingira ya uwezeshaji ambayo serikali imeyaweka kwenye masuala ya biashara, uwekezaji, uchumi, ujasiriamali. Kuna fursa gani ambazo serikali imezitengeneza? Hapa ndiyo eneo pekee ambalo tunakutana ili tuelezane na tueleze hizo, na viongozi wote wa serikali watakuja hapa. Nimeanza mimi Yohane Mbatizaji, wapo wanaokuja kubatiza wenyewe, wapigieni makofi wengi sana. Anakuja Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi ya hapo kuna fursa za mikopo inatolewa na serikali, ndio mazingira wezeshi. Serikali itakuwa na wajibu wa kutafuta fedha na kuhakikisha zinatolewa kuwapa vijana, wanawake kwa wanaume, fedha ili waende wakafanye shughuli zozote kulingana na mikopo au fedha wanazopewa. Kuna fedha za uwezeshaji, kuna fedha za kunyanyua mitaji, kuna elimu ya ujasiriamali. Na wale walio kwenye mfumo wa elimu, mama amesema elimu bure chekechea mpaka kidato cha sita, na ukimaliza kidato cha sita kwenda chuo kikuu, unapomaliza kidato cha sita umefaulu, kwa sababu hakuna mtu anayezuiwa kufaulu. Wewe kweli, si ndio shangazi? Au sio mjomba? Yaani wewe ukienda shule kuna mtu anakuzuia kufaulu?
Kuna mtu anaweza akakuzuia kufaulu? Ukifaulu serikali hii inakupeleka chuo kikuu na mzazi hana haja ya kulipa. Yenyewe serikali imetenga kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan fedha kuanzia bilioni 300 tuliyokuwa nayo awali, tukaenda bilioni 600, sasa tuko bilioni 700 kwa hela ya mtoto yoyote wa Mtanzania bila kubaguzi anapewa fedha hii. Sasa leo ni nini jamani? Manyara we, Mungu atupe nini kama sio Mama Samia Suluhu Hassan? Mungu atupe nini?